Karibu.
Nilitaka kujua utaratibu wa kupata pesa katika chama hiki mnaupata kwa njia gani? Kwa sababu aliniahidi nikija katika chama hiki nitapata pesa, nitabadilisha maisha yangu hapa kijijini, nitakuwa mtu mkubwa sana na nitaheshimika mpaka kwenye familia na kwenye ukoo.
Ah! Sitaki kusikia hiyo. Maji Marefu, chama chetu sisi, unapata heshima, unaogopeka, unakuwa simba. Lakini chama chetu sisi hautakiwi kuwa na miela. Unaweza kujigeuza utakavyojisikia, bundi, paka, sisimizi, ukaingia kwenye nyumba yoyote, ukikuta hata milioni 10 uchukui, kwa sababu sio chama cha tamaa. Kwa hiyo sisi hatuja kuita hapa tukupatie pesa, hapana.
Agogo, kwa nini umenidanganya? Wananiambia masuala tena kubadilika ni kuwa simba. Mimi shida yangu ni kupata pesa, hayo mambo mengine siyataka. Agogo, umechokoza moto.
Joni, Joni.
Ai, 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 ai! Sitakusikia hiyo, sitakusikia. Agogo mitumba kwa kuwasweka watu ndani ya nyumba. Ndio hivi, ndio umemsweka huyu hivi. Sitaki kusikia hiyo. Huyu kashajua asili zetu, kashajua tunakutana vipi, tunavaa vipi, kashajua huyu. Najua unajua, kwa sababu sitakiwi kukufundisha kujua, unajua. Songei sana na sitaki kusikia hiyo. Jamani, dudu dudu adudu.
Wewe nenda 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 kafe o. Uliwakana wazazi.
Jana umefanya nini ndugu yangu? Wakati mimi na wewe tushaongea kila kitu, nikaweka mipango sawa na ukafika, mimi nikakutambulisha, lakini dakika za mwisho, dakika za jioni unakuja kuniangusha, na wala sikutegemea kama utafanya hivi ndugu yangu.
Agogo, nisikilize, wewe ndio chanzo kabisa. Mimi tulikubaliana nikifika pale napata pesa, napata sasamba. Sasa mnaanza kuniambia mambo mengine ambayo siyaelewi. Mimi akili yangu yote ilikuwa inawaza hela hapa kijijini nibadilike. Sasa inakuwa unaniambia nianze kupaa bila faida kweli?
Maji Marefu, tatizo lako wewe una haraka. Yaani haraka yako ndio itakupeleka pabaya. Pesa haiji bila heshima. Ukishapata heshima, pesa inafuata. Lakini wewe cha haraka umekimbilia sana pesa.
Isiwe kesi. Mimi bibi yangu aliniambia heshima ni pesa. Ndio maana na focus kutafuta hela. Hayo mambo mengine ya chama mimi naona kabisa bora tuache. Hayana msaada, hayatanisaidia katika maisha yangu. Hapa kijijini siwezi kubadilika. Sasa napaa usiku nachukua watu naenda kuwalimisha, na watoa huku nawapeleka huku, lakini siingize hela. Ndio nini?
Kiukweli Maji Marefu umeniangusha sana, na wala sikutegemea kama itakuwa hivi, kwa sababu pale mimi nilikupamba kwamba hii kazi unaiweza na unaihitaji nayo. Sasa ulipofika pale ukaondoka, kiukweli hata mimi kwa upande wangu umenisababishia matatizo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ushaona mazingira ya pale, kila kitu. Ushaona tunavaa vipi, tunaondoka vipi, tunasalimiana vipi. Sasa ngoja nikupe kitu kimoja. Kuwa makini. Usipojiangalia huu mchanga Mama yangu haki ya doa na mchuzi maharage haipiti wiki.
Kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh. Kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh.
Za saizi mama. Safi, shikamoo. Yaani mimi mama sasa hivi yani nimechoka tabia ya mkweo. Yaani kila siku linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili. Yaani mpaka nimechoka. Ndio nimekaa naye lakini nimechoka mkweo. Yaani kila siku analeta jipya. Ukiniona nimerudi na mizigo yangu na nguo zangu usinishangae. Nakwambia mapema. Maanake wiki hii nzima tunagombana. Ndio mimi simuelewi, yeye anapenda kunificha ficha mambo yake. Ndio hivyo mamangu. Ndio maana nimekupigia nikwambie, ukiona nimekuja na nguo zangu usishangae. Yaani mpaka nakwambia wewe yamenishinda. Yaani nimeongea naye mpaka basi. Anielewi, sasa mimi nifanyeje mama? Aya, tajaribu. Aya, baadaye. Lakini uko wote wazima? Sawa, wasalimie wote. Na baba msalimie. Aya, baadaye. Kwa heri.
Oh, yo, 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 yo. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Sijaelewa Eliza, kwa sababu wewe umesema kwamba kuna kitu unataka uzungumuze na mimi. Na mimi ndo nilikuwa ninatoka hapa nimepeleka mkaa nyumba ya pale, wewe umeniambia subiri. Sasa basikeli nimeacha nje kwa sijui akotokea watu getini huko wakaiba. Mimi ndo usafiri na ukautegemea. Kuna mazungumzo gani kwanza?
Wewe hata tu Kamevunda. Yaani huwezi amini. Msala wote umenigeukia mimi tena.
Mzigo?
Ndio.
Wewe ndio inabidi uolewe.
Yaani baba na mama wamekaa wakaongea, yani wamejadili. Inabidi tena mimi ndio niolewe na yule mwanaume ambaye alitakiwa Glory amuoe.
Masuala ya kukalawila moto haya sasa. Sasa mbona familia yenu kama kuna kitu kinachokazunguka zunguka, kama kuna Israeli anayekazunguka? Dada yako mwenyewe amekimbia kwa sababu ya kuolewa na mtu huyo huyo ambaye yeye hajampenda. Leo hii wanatoka wazazi wanakuambia wewe, wamekaa kikao ndo uolewe na huyo jamaa.
Mwenyewe sielewi kama ambavyo uelewi wewe. Mimi nimeshtukia tu wamekaa wamepanga na kuja kuambiwa kwamba wewe unatakiwa uolewe na yule mwanaume ambaye alikuwa anataka kumuoa Glory.
Ndo kabila lenu linapo nikasema.
Ndio mila na desturi zilivyo. Sasa mimi ningefanya nini? Siwaelewe, nishavurugwa tayari hapa nilipo.
Sasa wewe ndoa utaiweza kweli umri huo jamani, Eliza?
Yaani hata tu nipa sielewi. Mi ile wazo la kuolewa hata sikuwa nalo, maskini wa Mungu. Mimi na umri huu nikaolewe kweli nitaweza mimi?
Mimi nakuonea huruma rafiki yangu. Kwa sababu wewe ndoa huiwezi, kwa sababu watu wazima wenyewe wadada na wamama ndoa zinawashinda. Leo hii wewe umri kama huo jamani. Umetoka kumaliza form 4 juzi juzi tu hapo, upo nyumbani hapa unakula kula tu mayai ukaolewe. Ndoa utaziweza kweli? Jamani, mbona wanashindwa kuangalia wazazi wako?
Mimi siwezi kwa kweli. Yaani siwezi kabisa, endapo nilikuwa nafikiria sijui nitafanya nini.
Wewe ndoa huwezi kuiweza. Umeenda kwa huyo mwanaume, haya anakuambia mimi ninataka hapa kwa kutwa mara tatu. Wewe utampa? Sikukuwa umri huo. Si hata kukondesha. Umri kama huo mtu akaanza kukusurutisha. Akienda kazini, nipe. Akirudi mchana nipe. Jioni usiku muda wa kulala nipe. Mwili wote utakonda jamani. Kama wendetu ndoa hizi watu wazima zinawashinda. Umri huo kweli utaweza kutoboa jamani kweli? Pole sana. Pole sana shoga yangu, sawa?
Asante bwana, hata nikisema asante hata isaidii kwanza.
Usilie. Eliza. Umesikia rafiki yangu?
Kusikia.
Usilie, sawa? Nyamaza basi, usilie. Mingine mipango ya Mwenyezi Mungu, usilie, sawa? Wewe babu, japo wewe nitegemee Mwenyezi Mungu.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa anazidiwa alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na anamuomba. Mwisho wa siku kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo hapo nitangulize Mwenyezi Mungu. Ukianza kulia utashindwa mtihani. Mimi ninakueleza, alafu ataenda huko mwanaume atakukalawia. Usilie. Sawa? Haya basi. Usilie.
Nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Wewe nenda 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 eh. Nenda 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 eh.
Majogo, tatizo lako napenda sana kukurupuka. Wewe ni mtoto wa kiume, ila kwa uzembe unaoleta unakuwa kama mtoto wa kike. Huo uzembe inatakiwa mtoto wa kike ndio ufanye, usirudie. Alafu ile dawa uliyopewa ukioga hayupo mtu anakuona, unafanya kila kitu unachokitaka wewe. Sijajua wewe umekosea wapi. Haya, umepewa zoezi dogo tu hilo na kwenda kuzoa unyayo wa mtu umeshindwa. Je, Sultana Makatani akikwambia ukatafute kinyesi cha mtoto, umemkuta pale mtoto pale yupo na mamake ndo amekunya kile kinyesi, una uwezo kwenda kuchukua pale? Hizo kazi ndo tunaweza sisi. Tunajifanya tunacheza na mtoto, kinyesi tumekichukua kidogo tumeweka mfukoni, biashara imeisha. Inatakiwa uwe na roho ngumu. Umemwona Likwaya? Likwaya ndo maana anaaminika sana na Sultani, sababu alishawahi kupewa mtihani aende pale airport. Angalia airport pale, umati wa watu pale, watu wanashuka, watu wanaingia, yani pale wanaingia wanatoka. Aliambiwa akatege kitu pale mlangoni pale watu wanakuingilia. Likwaya alienda na alifanikisha. Sisi huku wote tukawa tunampongeza. Hasa wewe mtihani mdogo unahangaika nayo siku zote na unalalamika. Kaza. Si unaelewa? Kaza. Kuna mitihani utakuja kupewa mikubwa zaidi ya hii.
Ngoja nikwambie kitu Nukta, kitu ambacho kijui. Unajua siku zote wahenga wanakwambia kunguru mwoga huishi miaka mingi. Unajua hata mimi ninavyorukaruka na koswa koswa huenda lakini niishi miaka mingi na wewe usifike hiyo miaka. Unalijua hilo?
Mambo yasiwe mengi. Mimi leo sijisikii kwenda sehemu yoyote. Napumzika zangu hapa home. Unajua wewe Nuru
Eh, namjua.
leo ameniahidi anakuja, maana alikuwa ananichenga chenga. Yeye mwenyewe ameniambia Nukta, usitoke nyumbani. Ukitoka basi umepishana gari la mshahara. Sasa mimi kupishana gari la mshahara kwa wakati huu na shoti zangu, hapana. Na ndio maana hapa wewe ukiondoka tu mtu anaingia ndani mwanachezea.
Basi sawa, ngoja nikuache uendelee na mishenyeto yako huko ndani, lakini kuwa makini.
Nimekuita hapa nataka nikuulize kitu. Hivi kwa nini unamtesa rafiki yangu? Yaani rafiki yangu amekuwa mtu wa kulia kila siku kwa ajili yako wewe. Unataka kufanyie nini? Eh? Kataa na wanaume wangapi kule nyuma wenye hela kakufuata wewe. Wewe mwenyewe hapo ulipo hujiwezi, lakini amelizika na wewe.
Unajua shemeji, ni mwenyewe mke wangu nashindwa kumuelewa. Kuna vitu sasa hivi amebadilika sana. Najaribu kukaa naye chini tujadiliane, lakini anakuwa juu. Sijui tatizo ni nini.
Haya sawa shemeji, ukitoka hapo kakae na mke wako mzungumze myamalize. Sitaki malalamiko tena mimi.
Hamna shida shemeji yangu. Hii ndoa yangu natakiwa niwekeze muda mrefu, mpaka wanakijiji wameanza kujua.
Uliwakana wazazi ukaenda ukamupenda mupenzi na ukalinga Kilichomkuta na juta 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 juta. Kamevunda kamevunda we, akweli umependwa we, akujali unauza mkaa ndo hivyo amependa we. Silio silio iliyojificha ndani ya moyo wake silio. Kilichomkuta na juta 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 juta. Haya mapenzi haya mapenzi, yule unayempenda ya kupendi, hata ukiwa na pesa hakuhitaji.
We dada, unapendwa na tajiri, unataka masikini, unaruka dada, unazifuata shida. Oh, kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh.
Lizi, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi mnavyonkanionaga ninakuja mjini kule na mabasikeli na maloba ya mkaa yale, hapa ndipo ninapo nkatoka. Ina maana mimi huu ndo mji wangu na huku mimi ndo ninako nkaishi. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mjomba,
Naam,
huyu bwana mgeni wetu.
ndio.
Ehe, ndo kule nilikokuwa ninakuelekezaga nikienda mjini napelekaga mkaa ile nyumba ambayo familia yao wamenizoea, ninakuja pale wananipaga chai kibaki, ehe, wananipikiaga chakula pale. Mwenyezi Mungu amewajalia roho nzuri kwenye familia yao binti huyu. Sasa wazazi wake na hao wenyewe mimi nimezoeana nao. Sasa kutokana na mazingira yale, huyu naye amechoka kukaa ndani pale, ndo akanieleza bwana Kamevunda, siku ukija huko mjini na mimi nichukue nikaone mazingira ya kwenu kijijini huko. Maana yake hao wanakaa kwenye nyumba fulani mjini huko kubwa, hao wanakaa kaa pale IC nini, wewe kuchoka kukaa sehemu moja. Ndo akanielekeza na mimi nikaangalia angalia mazingira huko, nikalekale madafu, kaambia haina shida. Kwa hiyo mgeni wetu huyu mjomba atakuwa siku mbili tatu hizi kwanza.
Karibu mama, karibu, jisikie upo ukae, yaani eti ukae nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwa kina Kamevunda. Pia asanteni kwa kunipokelea mwanangu vizuri. Wajua mimi ni mjomba wake, ni mama yake, kwa sababu mjomba mama. Karibu sana. We kutangigwa nani? Eti kutangigwa. Wewe unaitwa nani?
Lizi
Ni Hilizi.
unatoa hiyo hii.
Lizi
Yani unatoa hiyo hiyo inabaki kwenye lizi. Lizi. Sawa sawa sawa. Karibu sana mama. Karibu. Hapa umefika mama. Hata ukitaka kukaa mwezi we kaa tu, haina shida. Ndo nyumbani hapa. Yaani wewe kwa huko kijijini hapa ndo kwenu, na Kamevunda kwa mjini kwenu ndo kwenu, ndo kwao. Sawa. Karibu sana mamangu. Sawa. Basi kaa na mwezi hajaoa, hana shida.
si mashoga. Yaani umesikia? Huyu mimi ndo mjomba wangu naye kaishi naye hapa.
Kama hujamwambia ukweli.
Eh?
Kama hujamwambia ukweli umemdanganya.
Yani ningemwambia ukweli mapema sana, bora wewe uendelee kukaa kipindi kule mambo tunasikilizia jinsi yanavyokaeta. Itafika wakati nitamuelewa, usijali hilo swala niachie mimi. Sawa? Yani mimi huyo, unakumbuka siku nikakuelezaga kwamba mimi mama yangu alifariki mimi nikiwa darasa la 7. Ndio mnielewa? Kijijini huko sasa kabla hawajafika kwenye kijiji hiki. Sasa huyu mjomba ndo aliachiwaga kunilea mimi. Mnielewa? Ehe, kwa hiyo huyu alivyokaachiwa kunilea mimi. Kwa hiyo mimi huyo ndo mama yangu unapo nikamuona hapo, mimi huyo ndo mzazi wangu. Yaani hapo tunafanyana zamu za kupika. Sometime anapika yeye, sometime ninapika mimi. Sometime usimuone hivyo, anajua kupika mjomba huyo. Yaani akisema huyo akupikie matembele haya akalangiza, achanganye na dagaa. Ah, wewe unakula, mbona mnaweza mkamwajiri mjini kwenye nyumba yenu.